Refresh.
Kumekuwa na mvutano kuhusu ishu ya maproducer kufanya kazi nyingi za wasanii na kuchukuliwa poa. Inaonekana wasanii wakubwa Bongo wanawatumia maproducer wengi wachanga bila malipo. Regardless hit songs wanazotengeneza, but still faida haionekani. Hili swala ina ukweli kiasi gani? S2kizzy, moja kati ya producer aliyotengeneza hit songs kibao in Bongo Flava industry, ngoma kama Pochi Nene by Rayvanny, Hesabu ya kwake Nikiwa Pili featuring Joh Makini and S2kizzy, Turn Up by Country Boy featuring Mwana FA, Far Away ya kwake Diamond Platnumz featuring Vanessa Mdee and many many other. S2kizzy yupo on Refresh leo na amezungumzia kwa upande wake issue hii imekaa vipi.
Utaratibu tunajitahidi sana kuongea, tunajitahidi sana kupigia kelele, kwa sababu tukiangalia watu kama wakina Metro Boomin, wakina London on the Track, wakina Shizi, tukiangalia wanakuwa na maslahi kwenye kila ngoma ya msanii ambayo inakuwa inatoka. Kwa hiyo end of the day utakuta maproducer hawafi maskini, kwa sababu ngoma inavyozidi kufanya vizuri, at the end of the day na producer anazidi kufaidika. Tanzania hiki kitu nahisi sijui ni system toka mwanzo ilivyokuwa, hatuna ile system kwamba kwenye ngoma tuwe na asilimia zetu. Ukimwambia msanii sometimes anaweza kaona ni kitu ambacho hakiwezi, lakini tunaona lawama ziende kwamba Baraza la Sanaa lenyewe halijawatilia. Sio Baraza la Sanaa tu, system nzima ya sanaa haijaitilia maanani producer edition. Tuseme producer tumechukuliwa kama ni watu fulani ambao ni watu baki, unajua. Yaani hatustahili vile ambavyo tunatakiwa tuvipate, lakini ukiangalia sisi tuna mchango mkubwa sana. Unakuta ngoma mpaka inakamilika, producer umefanya mchango mkubwa, lakini hela kubwa anakuja kulipwa director ambaye anafanya video, unakuta analipwa mamilioni ya pesa, lakini producer ngoma umefanya unalipwa hela kidogo tu sometimes, mpaka sometimes usilipwe. Kwa hiyo mimi nahisi Baraza la Sanaa Tanzania liangalie swala hili, kutuangalia maproducer, kwa sababu sijawahi sikia Baraza la Sanaa Tanzania likisema bwana, kuna watu wanaitwa maproducer au watayarishaji wa muziki. Je, hawa watu tunawapa kipaumbele gani au tunatengeneza policy gani ambayo itakuwa inawainua watu hawa au kuwapa favor watu hawa na wafaidike na muziki? Katika muziki obvious, mimi ninachojua watu ambao wanaongoza kwa kutolipwa vizuri ni maproducer au watu ambao wanapata vitu ambavyo ni tofauti, yani na kitu ambacho wana deserve ni maproducer. Kwa mimi nahisi system ziangalie, tujaribu kuweka system kama za wenzetu ambavyo zilivyo.
But also tupo na producer mkubwa in Bongo Flava, namzungumzia Lamar ambaye ni owner wa Lamar Fish Crab Studios, ambaye ametengeneza ngoma kibao kama Moyo Wangu by Diamond Platnumz, Teacher ya kwake Young Dee, Naposimama by Langa featuring Chidi Benz and many many more. Na kwa upande wake Lamar kama producer ambaye amekuwepo kwenye game kwa muda mrefu, anazungumzia vipi issue hii ya maproducer Bongo kutokulipwa, instead wasanii wanawachukulia poa by working with them alafu hawawalipi. Issue hii hapa ina ukweli kiasi gani and do you think hii ni sawa?
Wapo ambao wana record bure, wapo wengine ambao wanalipia hiyo studio time, so inategemea na producer jinsi gani wewe unavyotaka. Kama unataka kumrekodia mtu bure, it's up to you, hukatazwi. Lakini kama unajitambua na unatakiwa ujue gharama zako na hadhi yako, unatakiwa umlipishe artist anapokuja studio. Unatakiwa upate rights zako kwa sababu artist yes anatengeneza pesa bwana. Wewe unaumiza kichwa chako, unawekeza muda wako, unatakiwa ulipwe kama yeye anavyofanya shows, kama yeye anavyouza, lazima upate percent yako kama producer, kwa sababu wewe ndio umecreate. Yeye hawezi kufanya video bila ya audio. Kwa hiyo inaanzia kwenye audio kwanza, akulipe wewe, alafu ndo mambo mengine yafuate. Mtu unakuta artist anaenda kurecord labda video, kushoot video labda South Africa, na anajisifia amelipa dola 30 video, lakini audio hajalipa hata milioni 1. So ndio hivyo.
Refresh.